ODM Raila Odinga magharibi mwa Kenya imeingia siku yake ya pili leo akiwa mwenyeji wa kaunti ya Kakamega. Raila ameahidi kuwa serikali yake itapambana na ufisadi uliokithiri nchini, umaskini na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, pamoja na kufufua uchumi wa nchi kwa kufufua viwanda kama vile Mumias ili kutoa nafasi za ajira kwa wenyeji. Taarifa hii imeandaliwa naye Violet Auma.
Odinga ambaye alikuwa ameandamana na kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, mbunge wa zamani Peter Kenneth, magavana Wycliffe Oparanya wa Kakamega na mwenzake wa Vihiga Wilbur Ottichilo, miongoni mwa viongozi wengine, aliendelea kupiga debe muungano wa Azimio la Umoja huku akitaka jamii ya Mulembe kumuunga mkono kwa 100%.
Na mimi na chama ya NARC Kenya tumejitolea kupambana mpaka baba aingie Ikulu.
Baba ameng'ang'ania nchi, baba ametafuta, na wakati umefika tarehe 9 mwezi wa 8, rais ni Raila Amolo Odinga.
Raila amesema kuwa serikali yake itapambana na ufisadi uliokithiri nchini, umaskini na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, pamoja na kufufua uchumi wa nchi kwa kufufua viwanda kama Mumias ili kutoa nafasi za ajira kwa wenyeji. Aidha, viongozi wengine alioandamana nao wamewataka wapinzani wao kuacha siasa za matusi zinazoweza kuzua uhasama nchini.
Nataka kuomba wale ambao wanatusi watu, ukiomba kura omba kwa unyenyekevu. Wale wanaangalia baba kwa macho, si rika yao.
Msiharibu wakati yenu na mtu ambaye amemaliza muda yake na anaenda nyumbani. Tafadhali, kama mko na shida, mimi nataka mface Raila Amolo.
Katika ziara hiyo, chama cha ODM kimepigwa jeki baada ya Raila kuwapokea rasmi wabunge Peter Nabulindo wa Matungu na Tindi Mwale wa Butere waliogura chama cha DAPK. Wengine ni pamoja na Christopher Aseka wa Khwisero na Askofu Titus Khamala wa Lurambi waliokigura chama cha ANC. Hapo kesho msafara wa Azimio unatarajiwa kuzuru maeneo bunge ya Shinyalu, Ikolomani na Navakholo katika kaunti ya Kakamega.